Battle la nyumbani ni kubwa sasa hivi, na ukilinganisha wasanii ni wengi, track kubwa zinatoka on trending kabisa.
Ndio.
Vya Bololo limefanya vizuri pia, ambao ni ya bosi wako, lakini pia nazo track nyingi nyingi zinazokuja zina happen, zinafanya vizuri pia, na hizo track ni nyingi ambazo ni zinakuja kuwa ni hit hivi soon, na bado kutokea tangazo kabisa kutokea Kirui ambao ni kama WCB ya nyumbani inasema kwamba kama una nyimbo yako tahadhari usitoe kwa sasa hivi, maana tutaishusha, haitopata wateja, ma viewers wala watakuwepo.
Ndio. Ndio.
Ili battle la nyumbani la back to back, maka every Saturday, Jumamosi lazima kuwa kunatoka track mpya, track mpya, track mpya. Unakuta zaidi ya track 4 kwa wiki, I mean kwa siku zinakuwa zimeachiwa. Na unahisi ni kwa nini ili battle, I mean utaweza kulihandle? Maana kila siku track mpya inatoka, track mpya inatoka, track mpya inatoka.
Kulienda inawezekana kwa sababu kwanza naamini ninachokifanya.
Na ukizingatia kauli ya mtu iliyotoka kwamba asiachie mtu.
Nani kasema?
Huyo ni bila shaka ni Beberu alisema hivyo kupitia moja ya status zake.
Nani?
Beberu Kenge Nyago Man.
Ah, Nyago one.
Yes.
Ah, ndugu yangu, sio mbaya kuongea hivyo kwa sababu pia wasanii wakubwa washawahi kuongea hivyo. Kwa watu ambao hawana uelewa, ambao wanaweza kaelewa tofauti, lakini mimi naelewa kwa sababu hata mimi naweza nikasema kwanza na yeye asiachie kazi yake. Yesu akasema usiachie, na mimi namwambia hivi asiachie, asubiri mimi ya kwangu iishe, kwa sababu akiachia hamna lolote atakalolipata.
No.
Na hiyo kauli tunazungumzaga hivi wasanii kwa sababu kuna siri hapo ndani, kuna namna ya kuwapa wasanii wengine nguvu wajiamini kwamba wanaweza.
Wanaweza, yes.
Sawa, kwa sababu unapohofia, unapokuambia kwamba wengine asema hivi, huyu hapa tunamjua huyu mbabe mbabe huyu Mandonga huyu anakuja kutuua huyu, anaishia. Kwa hiyo sasa anaficha kazi yake ndani, labda angetoa wakati huu ambao Mungu alikuwa amempa nafasi ya kufanya kitu ya kuachia kazi yake ingeenda, huwezi jua. Sasa anashindwa kuachia kisa msanii mwingine kaongea. Kwa nini? Diamond aliongea, sawa, aliongeaga kipindi fulani itakuwa on trending, yani siku ngapi aliongea pale, hakuna kumpindua, lakini halipinduliwa, hakuweza kuamini. Sasa unapokuja kuniambia kwamba nisiachie kazi kwa sababu wewe Kenge umeongea, Ndugu yangu, huo ni mziki mzuri, unajua. Endelea kufanya hivyo bwana, endelea kufanya hivyo kwa sababu unawapa watu wengine, vijana wengine zetu waendelee kujiamini, wasio na uoga uoga wa kuachia kazi, wajiamini katika kazi yao.
Alright.
Yes.
Hivi ili msanii awe mkubwa, hii ni topic tulikuwa nayo kwenye Instagram yetu pia, lakini pia kwenye baadhi ya session zetu za live tuliweza kuuliza baadhi ya watu ili msanii aweze kuwa mkubwa anahitaji nini na nini na nini.
Ndio. Ndio. Kwanza anahitaji awe anajua mziki mzuri kuufanya, anajua kuimba, lakini pia ubunifu.
Yes.
Niseme ubunifu na uwekezaji. Sawa? Kwenye kuwekeza, ukiwekeza kwenye Alobo mfano, kwenye TV gani ile King Villa, kwenye Alexander, brother yule.
King Villa.
So ukiwekeza kwenye hizo issue awe hakuna kulala ni kupambana, anaimbaga zote.
Abana.
Sasa ukiwekeza hivyo inawezekana ukawa mkubwa pia, kwa sababu kama nilivyosema hapo nikirudi nyuma kwamba msanii unaweza ukawa na kipaji, unajua kuimba, unaimba live, lakini jitihada huna, ubunifu huna.
Yes. Ona.
Brother ni legend ambaye ni Dully Sykes, yuko wapi leo?
Yupo.
Hayupo. Sawa. Ukizungumzia mziki wa pale nyumbani, kuna msanii ambaye anaitwa kuna brother Stone Wiz, sawa.
Stone Wiz yupo pale, yupo P-Boy.
Stone, yupo P-Boy jirani hapo.
Naenda kwanza hivi. Tuachie time eti, eh? Anyway, to start kwenye topic, okay?
Okay.
Yupo Stone Wiz pale, yupo P-Boy ambao ni ma legend pia.
Yeah, wapo wa malegend wengi pale kina Kendulo, Dorei, walifanya mziki hapo before mpaka leo, lakini ukuta kuna vitu vinamisi kwa wale mabrothers wetu.
Yes.
Kuna vitu vinamisi, ndio maana Emoda kuna muda alipanda. Sawa, hatuwezi kujua yeye alifanya kitu gani, lakini kama nilivyosema kwamba kuna ubunifu, uwekezaji, kujua mziki. Kwa sababu kuna namna unaweza ukawa unajua kufanya mziki kama brother yangu Stone Wiz.
Kuna muda alikuwa busy na biashara nyingine. Sasa yani muziki anauacha kwanza kando kidogo.
Hapa anaingia kwenye business zingine.
Alitoa My God, si My God. Anaona akaenda kwenye business nyingine. Lakini kitu kizuri ambacho wanasemaga kwamba anakuja na anaandaa mazingira ya kuachia kichupa kikali na nyimbo kali. Sawa kwa muda. Lakini huu muda ambao umepozi, huwezi jua kuna watu wengine wamesha overtake.
Okay.
Kwa hiyo unakuta unaweza ukawa busy, unaweka ubunifu wako vitu vingine, huku muziki unakuwa. Kwa hiyo unakuta ukubwa ule unakuwa upo kwa nafasi ndogo sana.
Basi. Tuendelee maana tuna watoto hapa.
Lakini ukubwa
Tunatoka kwenye mood kweli kweli.
anatoka kwenye mood, ila sio mbaya. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ni uwekezaji, ubunifu, vyote vipo hivyo. Kutokana na vile ulivyopanga, ulivyopangilia vipi.
Ulivyopangilia. Anyway, tuachane na hilo. Kutokea kwa Chaupole 1 to 1 ameniambia kwamba hivi, bana, nimuuliza jamaa sehemu yake ya furaha huwaga ni ipi? Yaani kitu ambacho huwa kinampa furaha zaidi sana ni kitu gani?
Ni bwana kwanza muziki. Yaani nikiwa studio bwana, stress zangu zote zile stress nini, kama nimeachika, kama nimevurugwa na mapenzi, maisha yangu yamenivuruga kidogo, naendaga kuweka muziki, naendaga kuweka yale stress zile kwa studio. Nikiwa kwa studio baba, waga nina furaha, asikwambie mtu. Lakini pia nina furaha pia nikiona familia yangu ipo kwenye usawa.
Alright.
Ikiwa haipo kwenye usawa, furaha yangu inakuwa ni ndogo sana.
Okay.
Yeah.
Hivi ningepata nafasi ya kuwauliza swali, kwa nini wameondoka au kwa nini wanaondoka kwenye maisha yako, lingekuwa ni swali gani?
Ndio. Singeuliza swali licha labda ningewaambia tu shukrani, kwa sababu kwenye maisha yetu au maisha ya binadamu naamini kwamba kuna kule Mungu amepanga kwamba ili ufanikiwe au ukutane ufike hapa, unatakiwa ukutane na Mshambenga. Baada ya kukutana na Mshambenga atakuacha, atakuumiza, atakudhulumu, atakuibia nini, lakini atakufunza pia, sawa.
Atakufunza pia. Unajua hata mema lazima atajua kosa mabaya
Mema yapo. Ya, mema yapo sana. Na watu tunakuwa tunahesabu sana mabaya kuliko mema.
kuliko mabaya.
Lakini mimi naamini kwanza mema. Hata unifanyie mabaya 100, siwezi kukuongelea kwa mabaya mengi. Mimi mema kwanza nahesabu. Kwa hiyo hao watu lazima ukutane nao. Wakiondoka usilaumu sana. Jambo tu la kumwambia Mungu nipe watu wengine wema ambao watanifikisha sehemu nyingine. So hilo yani.
Alright. Nilikuwa na Jack Doz ambaye tumepiga mwingi sana na tumeongea mambo mengi sana. Umeona part 1, part 2, part 3 ambayo ndio hii ambayo ndio final. Na kwenda kuhitimisha, maana tumeongea mengi kuanzia kula alikotoka mpaka hapa alipofikia na mpaka sasa. Mshikaji tumpokee na mikono miwili au mitatu kabisa ya kuendeleza kusukuma kazi yake. Ijumaa anaachia kazi kali sana ambayo itakuwa on trend, lakini pia na kazi zingine ambazo zilizopo nyumbani, na tumeweza kusikia uchambuzi wake kuhusiana na mziki wapo nyumbani ambao unaoendelea sasa hivi. Okay, labda neno moja kwa mashabiki zako mshikaji wetu.
Mimi niwaambie mashabiki kwamba nawashukuruni kwa sababu mmeanza kuwa nami kipindi cha Coco Bendi mpaka leo, lakini sasa hivi tusahau sasa Coco Bendi. Sawa, tuweke kando. Ile ilikuwa ni kipindi. Nilikuza nini, nimekuwa kwa angalau kidogo sawa. Sawa. Naomba mapokezi mazuri kwenu. Kazi yangu nitaiachia ambayo sijawahi kufanya lugha ya nyumbani kwetu. Nimetaka niwaambie kwamba niwatonye tu kwamba niko na nyie. Niko na nyie sambamba, niko na watu nyumbani sambamba, na nyie ndo mtanifanya niendelee kufanya nyimbo kama hii au lugha kama hii, lakini pia mapokezi yenu yatanifanya mimi pia nijisikie faraja. Kwa mnipokee. Kwa wale ambao labda nitakuwa niliwakwaza kipindi hiko, wanisamee bure, niko mbele zao na samahani. Sasa hivi niko mwenyewe sasa, yani kama tutakoseana, tutafanyana mazuri mabaya hivyo, niko peke yangu na waamini sitowaangusha, nitapambana kama anavyopambana ndugu yangu nani, Rocky Nation.
Rocky Nation.
Rocky Nation, Rocky Nation anapambana. Pambana jasho vijana yule huwezi jua waga sisi hatulali.
Yeah.
Yaani mimi na Rocky bwana Watu ambao hatulalagi, tuna muda mchache sana wa kulala usiku, labda mchana. Mchache sana. Na yote ni kwa sababu ya kupambana, kujipambania. Sawa, watu hawezi kujua. Kwa hiyo naomba mnipokee kwa ukubwa na wasanii wenzangu nyumbani, nitadondosha na kolabo kama yote nyumbani, lakini pia na kazi nyingi nitazifanya. Ushirikiano uwepo, tusiwe tuna chuki kwa sababu maisha ndo haya haya, unaelewa? Yanapita. Kwa wale ambao walizidi kutukosea waache waende, sisi wengine tunaendelea na maisha mengine, si ndio? Lakini endeleeni kufuatilia Alobo Vibe.
Ndio.
Ni fahari yetu sote leo tumedondoka nao, wanao mjini, kesho tutakuwa nao Korea huko nyumbani, wanisubiri nakuja, nakuja nyumbani, mtoto wa nyumbani, Jack Doz. Kwa hiyo ndio hivyo, niwashukuru sana.
Alright.
Yeah.
Kama kawaida sina la ziada zaidi ya kusema. Kama bado huja subscribe, alafu bado huja like, alafu bado huja comment, basi utakuwa bado hujafanya la maana, because we need your support. Tunahitaji support yako, tunahitaji majukumu yako, lakini pia tunahitaji muda wako kuendelea kutufuatilia. Lakini pia tunakushukuru wewe ambaye umesha subscribe, lakini ambaye bado unaendelea kutufuatilia pia. Asante sana. Nilikuwa na Jack Doz, na kila siku napenda kusema ikumbatie fahari yako ambayo ni fahari yetu sote, alafu tunazichekecha kuzileta pale kokote zilipo, tunazitafuta afu tunakusogezea na wewe uweze kuona. Hatuna mbambamba na wala turingi. Alafu kingine tunamtanguliza Mungu Mungu mbele.
Yeah.
Tunamweka Mungu mbele alafu tunamsogeza, alafu tunaendelea na kazi huku prayer linashuka, alafu huku vipindi vinaendelea.
Mungu kwanza.
So shout out sana kwa Mwanamboka _255, lakini pia shout out sana kwa Chaupole 121. Wote hao unaweza ukafuatilia kupitia peji zao za Instagram kama Church Boy, lakini pia Mwanamboka _255 unaweza kumpata, lakini pia Chaupole Blue Boy wa Kishua yuko pale, lakini pia mimi ni Mr 911 KM Shambenga kwenye peji yangu ya Instagram, utakuwa umetisha sana ukibonyeza button ya kunifollow, lakini pia usisahau kutufollow kupitia TikTok yetu ya Alobo Vibes TV, lakini pia na Instagram bana, kule kumewaka sana, umbea mwingi uko kule. So next time tutakutana hapa hapa. Mimi ni Mr 911 KM Shambenga, wakala wa umbea, yule mwenye maumbea yake mjini. Bye bye.